Kristo, na tunaweza kuinuka. Tutaomba. Baba yetu Mwenyezi Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunakaribia kiti chako cha enzi, nasi tunatoa shukrani tukisema ya kwamba unastahili. Asante Baba kwa hii nafasi ambayo umetujalia tuweze kuja Bwana katika uwepo wako, nawe kwa njia ya neno Bwana uweze kuhudumia mioyo yetu kadiri ya mahitaji yetu. Pokea sifa na shukrani. Naomba usamehe dhambi zetu na hatia na makosa, na uoshe nafsi ya kila mmoja na nia yake. Tuwe ni watu ambao wanastahili kwa sababu ya damu ya mwanakondoo. Hatujitegemei kwa namna yoyote, tunategemea Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Roho wako Mtakatifu aweze kuwa miongoni mwetu, kwa sababu mkutano unakuwa na maana tu akiwa miongoni mwetu. Uongee na nafsi zetu Baba, utuinue, tupatie mwangaza zaidi, ili tuone namna ya kujiendesha katika haya maisha na kuwa waaminio bora zaidi. Naomba mapenzi yako makamilifu yatekelezwe miongoni mwetu. Mahitaji ya kila mmoja unayaona na kuyafahamu. Ninakusihi Baba uyashughulikie. Mambo yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba ya kwamba utuondolee mkono wa shetani na uweze Bwana kuwa na mamlaka yote juu yetu miongoni mwetu. Maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika Mwanzo 29. Mwanzo 29, 29. Kwanza tusome kuanzia mstari wa 16. Tumalize hapo na tuingie mlango wa 17, mlango wa 30. Tusome mistari kadha hapo. Mwanzo 29. Tusome Mwanzo 29, 28, 16 mpaka 28. Inasema hivi: Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri uso. Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Lakini Laban akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Laban, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia niingie kwake. Laban akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, ni nini hii ulionitenda? Sikutumika kwa Raheli, sikukutumikia kwa Raheli, mbona umenidanganya? Laban akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya Lea na Raheli. Huyo tunajua ni Rachel. Lea na Raheli wakiwa kivuli cha kanisa. Wakiwa kivuli cha kanisa. Tumesoma maandiko yakisema huyu Laban ambaye alikuwa mjomba wake Yakobo alikuwa na binti wawili.
Yule mkubwa alikuwa anaitwa Lea na mdogo alikuwa anaitwa Raheli. Na ikafika mahali sasa Yakobo anatamani kuwa na mke miongoni mwa hawa, na akatamani yule mdogo, na akaambiwa ya kwamba aweze kutumika ili aweze kujitwalia mke, kwa sababu Yakobo ni mfano wa Yesu Kristo ambaye alikuja hapa na akatoa uzima wake, akatoa uhai wake ili aweze kujitwalia kanisa. Hivyo ndivyo ilivyo, ya kwamba Yesu Kristo hakuweza kupata mambo haya bila gharama, ni kwa njia ya gharama. Ndio maana wakati alikuwa kule jangwani akijaribiwa na shetani, shetani alisema atampatia ufalme kama anaweza kumwabudu, na Yesu akakataa. Na pia anasema Yesu alikuwa anajua siku moja angekuwa mrithi wa kila kitu, lakini ni baada ya kumwaga damu yake. Na hapa tunaona jambo hilo, Yakobo anatumika ili aweze kujitwalia mke, kwa sababu Yakobo ni mfano wa Bwana Yesu Kristo. Huwa tunasema wateule wa Mungu, wanaume ambao tunasoma katika Biblia ni kivuli cha Yesu Kristo, na wale wanawake wenye haki katika Biblia ni kivuli cha kanisa la Bwana Yesu Kristo. Ndio maana Paulo wakati anaongea juu ya ndoa katika Waefeso 5 anasema ndoa ya kawaida baina ya mume na mke ni siri kuu sana, maana inaonyesha Kristo na kanisa lake, mwanaume akisimamia Kristo na mwanamke akisimamia kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wakati ilipofika kupatiwa mke, tunaona ya kwamba alidanganywa. Aliletewa mke usiku bila kuona ni yupi huyu, na akafanya mapenzi naye, na asubuhi akaangalia akaona si huyu nilikuwa nataka. Akaona amedanganywa. Akauliza Laban mjomba wake, mbona ukanidanganya? Akasema sio desturi yetu kupatiana yule mdogo kabla ya yule mkubwa. Itabidi utumike tena miaka mingine 7 ili uweze kujitwalia huyu ambaye ulikuwa unatamani. Na akafanya hivyo kwa sababu alikuwa anapenda yule mwanamke. Akataabika miaka mingine 7 ili aweze kujitwalia mke. Na wakati sasa amepata wote wawili, Biblia inaonyesha kwamba Lea alianza kupata watoto, lakini Raheli hakupata watoto. Na hiyo ikaanza kuleta shida katika familia. Ikaanza kuleta shida katika familia mpaka huyu anasema nipatie watoto ama nife. Anaambia Yakobo, Raheli anaambia watoto nipatie anaambia Yakobo nipatie watoto ama nife. Na Yakobo akakasirika sana. Akasema kwani mimi niko mahali pa Mungu nikupatie watoto? Mungu ndiye anazuilia watoto kuzaliwa ama watoto kupatikana. Ni Mungu anadhibiti jambo hilo. Na palikuwa pia na wajakazi pale wawili. Kwa hivyo Raheli akaona ya kwamba suluhisho nipatiane mjakazi wangu mmoja kwa Yakobo ili azae watoto, na hawa watoto watakuwa ni watoto wangu. Na pia mwenzake pia naye alikuwa na mjakazi. Kwa hivyo hawa ni wanawake wana wameingia pale. Yaani Jacob was a victim of circumstances. Ni mtu ambaye anaathirika na si yeye amepanga. Alikuwa anataka mke mmoja, akalazimishwa kuwa na wawili. Sasa hawa wanawake na wao wamemlazimisha kupata watoto na wajakazi wao. Na hapa hakuna chaguo lake. He is a victim of circumstances. Na ni Mungu anakubalia mambo hayo. Sasa hapa kuna mtu mmoja, wanawake ni wane, lakini wake wake ni wawili, hawa wengine ni wajakazi. Na hawa wajakazi pia walisaidia katika kuleta baadhi ya watoto ambao wangekuwa makabila ya Israeli. Walisaidia katika jambo hilo. Lakini mwishowe tunaona huyu Raheli naye alipata wana wawili, alipata Yusufu na akapata Benjamin. Mwishowe kabisa aliweza kupata hawa wawili. Sasa hiyo ni historia vile ilivyo pale katika kitabu. Najua wakati unasoma Biblia, hatusomi Biblia ili sasa tujue historia. Tungetaka kuona hilo jambo linaingia wapi siku ya leo. Tungetaka kuona application ya hilo jambo katika Agano Jipya na sio tu katika Agano Jipya, lakini katika maisha yetu. Tungetaka kuona linaingia wapi. Kwa sababu sasa Mungu amefunua neno. Mihuri 7 imefunuliwa. Neno lote limewekwa wazi. Tunaweza kuingia kote kote katika maandiko na tumuone Kristo. Maana nabii anasema usipomuona Kristo katika maandiko, Umekosa picha yote, kwa sababu Kristo ndiye kiini cha maandiko yote. Kwa sababu wakati Mungu alifunua neno, alikuja kutuonesha kwamba siri ya Mungu ilikuwa imefichwa katika kitabu, lakini haikuwa wazi kwa macho ya watu. Kwa sababu Mungu anafanya kazi kulingana na majira. Alisema ya kwamba ili aweze kufanya hili jambo dhahiri, yabidi tufike siku ya mwisho. Na leo hii tuko siku ya mwisho, tuko wakati wa mwisho, tuko mwishoni mwa dahari, na hiyo ndiyo sababu anafunua neno lake na macho yetu ya ndani yanapakwa tuweze kuelewa siri ya Mungu. Na hawa wanawake wawili ningetaka ujue ya kwamba ni mfano wa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Wao ni kivuli wakiwa katika Agano la Kale na ni mfano wa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kama vile ambavyo tunasema kila wakati, wale watu waaminio katika Agano la Kale kuna jambo lilikuwa linafanyika. Walijua ya kwamba Mungu anawaongoza kufanya mambo fulani. Walijua ya kwamba Mungu anawatumia, Mungu anawapatia maagizo, Mungu anawapatia kazi na majukumu. Walijua jambo hilo. Kile hawakujua ni kwamba maisha hayo na yale mambo Mungu alikuwa anawaagiza kufanya, hawakujua kwamba mambo hayo yalikuwa yanaonyesha ukombozi ambao utakuja wakati wa Agano Jipya. Hawakujua hilo. Lakini walijua Mungu anawatumia. Lakini wasijue ya kwamba wanaonesha mpango wa ukombozi ambao utafunuliwa katika Agano Jipya. Hawakujua jambo hilo. Lakini sasa tunajua jambo hilo kwa sababu ya ufunuo wa neno ambao umetujia. Biblia inasema hivi, ama nabii anasema, na Biblia pia inatuonesha Israeli kama taifa ni mfano wa kanisa katika Agano Jipya. Ndio maana nabii akahubiri ujumbe mmoja ambao una sehemu kama 5 mwaka 53, kitabu kikubwa zaidi ya peji 100 ambacho kinaitwa Israel versus the Church, kulinganisha Israeli na kanisa, kwa sababu Israeli ni mfano wa kanisa. Ndio sababu unaona Stefano akiongea katika kitabu cha Matendo mlango wa 7, wakati Israeli waliitwa kutoka Misri wakaja jangwani na kisha waingie katika nchi ya ahadi, anasema ni lile kanisa ambalo lilikuwa jangwani, the church in the wilderness, na anaongea juu ya Israeli kwa sababu kanisa ni wale wameitwa na kutoka, na pale Israeli ni mfano wa kanisa. Na hawa wanawake wawili sasa, Biblia inaonyesha kwamba ni wao walijenga Israeli. Wote wawili, si mmoja wao, wote wawili waliweza kujenga Israeli. Na ikiwa ni mfano wa kanisa, inamaanisha wote wawili wanalijenga kanisa. Ningetaka tusome kitabu cha Ruth mlango wa 4 uweze kuona vile Biblia inasema mahali fulani. Ruth mlango wa 4, usikie vile Biblia inasema hapa. Wakati ambapo anaolewa na Boaz, anabarikiwa. Mstari wa 11 nasema hivi, baada ya kuozwa kwa Boaz, Biblia inasema, na watu wote waliokuwa langoni na wale wazee wale walishuhudia Boaz akilipa gharama ajitwalie mke, wakasema, naam, sisi ni mashahidi. Bwana na mfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kama Raheli na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli. Ningetaka nifike hapo. Biblia inasema hawa wanawake wawili ndio walijenga nyumba ya Israeli. Kwa sababu Israeli tunajua ni makabila 12. Na haya makabila 12 walitokana na wale vijana 12 wa Yakobo. Sasa unaona hawa wanawake walizaa hawa watoto, na pia wajakazi wao ambao walikuwa chini yao wakazaa baadhi ya hawa watoto. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba wao ndio walijenga nyumba ya Israeli. Maana yale makabila yalitokana na wao, wakajenga nyumba ya Israeli. Kwa hivyo tukiongea juu ya Agano Jipya, kwa sababu tumeshaona kwamba hao ndio wanajenga kanisa, wanajenga Israeli. Na nimesema hapo awali ya kwamba Israeli ni kivuli cha kanisa, Israeli ni mfano wa kanisa. Basi ukiangalia wote wawili tunaweza kuona ya kwamba Lea ambaye alikuwa ni mkubwa ni kanisa la kimitume. Kanisa la kimitume hilo ndilo linakuja kwanza. Naweza kuona Yakobo akimwambia, unaweza kuona Laban akimwambia Yakobo ya kwamba japo umekasirika kupatiwa huyu mkubwa kwanza, desturi yetu ni hiyo, huwezi kuchukua yule mdogo kabla ya yule mkubwa. Yaani kusema hatuwezi kuwa na kanisa la Omega kabla ya kanisa la Alfa. Lazima tuwe na Alfa kwanza, mwishowe tutakuwa na kanisa la Omega. Na huyu Lea tunaona ya kwamba yeye ndiye aliolewa kwanza na akaanza kupata watoto akina Ruben, akina Juda na wale wengine. Ni kanisa la kimitume. Wao ndio walikuja kwanza na wakawa msingi wa kanisa la Agano Jipya. Na baadaye akaambiwa wakati amepatiwa huyu Lea na huyu Lea ameanza kupata watoto, akaambiwa ya kwamba sasa atumike miaka mingine 7 ili aweze kujipatia Raheli. Na hiyo tunajua miaka 7 ni nyakati 7 za kanisa, ni kivuli cha nyakati 7 za kanisa. Tunajua Yesu Kristo amekuwa katika kanisa lake kwa hizi nyakati 7 za kanisa. Na nabii kuna mahali anasema hivi katika ujumbe ambao unaitwa kuna mtu hapa anaweza kuiwasha taa. Anasema kuna wakati malkia wa Uingereza aliingia mahali ambapo wana mtambo wa kuchapisha na akapata magazeti mazee na makaratasi ambayo yameoza na mambo kama hayo, machafu sana. Na akaweza kushindwa thamani ya haya makaratasi ni nini. Kaambiwa sasa hivi unaweza kuona kana kwamba hayana thamani makaratasi haya, lakini tukiyapitisha katika utaratibu fulani kupitia mashine yanaweza kuwa karatasi mpya. Na sasa najua nabii huwa anasimulia mambo mengi na haya mambo yanaonekana ni kama hadithi, lakini ujue kwa sababu ni huduma ya mwana wa Adamu, ni mifano ya mwana wa Adamu wakati wa mwisho, kama vile Yesu alivyokuwa akinena kwa mifano wakati alikuwa hapa katika Alfa, wakati huu wa mwisho pia alikuwa ananena kwa mifano. Malkia wa Uingereza akaambiwa, sasa tukipitisha haya makaratasi ambayo yameraruka, ni machafu, katika utaratibu fulani kupitia mashine, yanaweza kuwa karatasi nzuri sana na utaona baadaye. Na ikapitishwa makaratasi hayo yakapitishwa katika utaratibu fulani, na ule utaratibu tukileta kiroho ni kama nyakati 7 za kanisa. Na mwisho wakati karatasi imetoka safi, wakaweka picha, wakapiga picha ya mfalme malkia huyo, wakaiweka kwa hiyo karatasi kutoka kwa ule uchafu, kaanza kujiona kwa karatasi. Na unaweza kuona hiyo inaambatana na neno ya kwamba mambo ya Luther na Wesley na wale wengine wote watengenezaji yakiletwa pamoja kupitia neno la siku ya leo, bi harusi anaweza kujiona pale ndani, kwa sababu yeye ndiye malkia, anaweza kujiona pale ndani. Biblia inasema kilichokuwa sehemu, kilicho kikamilifu kitakapokuja, kilichokuwa sehemu kitaondolewa. Yale mambo ya watengenezaji yanapitia utaratibu fulani. Wakati neno linafunuliwa hapa, yote yamemezwa, yale yote yalikuwa na Luther na Wesley na Columba na wale wengine, yote yanamezwa, tunakuwa na neno kamilifu wakati huu wa mwisho. Unaweza kuona ni kazi ikifanywa ya kuweza kuleta sura ya biharusi wakati wa mwisho. Na Yakobo hapa amefanya kazi miaka mingine 7 ili aweze kujitwalia Raheli. Anasema hii nayo inaonyesha nyakati 7 za kanisa, na Bwana Yesu Kristo akifanya kazi mwishowe aweze kuwa na kanisa kamilifu. Ndio sababu mahali pengine nasikia nabii anaambiwa toa kalamu andike, kutakuwa na kanisa kuu, tabaka kuu la watu, super race, super church wakati wa mwisho. Kwa hivyo unaweza kuona huyo akafanya kazi miaka 7 ili aweze kujitwalia huyu ambaye ni Raheli. Lakini kama vile ambavyo nimesema hapo awali, huyu Raheli asingetangulia yule mwingine. Lazima Lea angeolewa kwanza. Lazima tungekuwa na kanisa la kimitume, na kanisa la kimitume lilikuwa la Wayahudi. Kanisa la kimitume lilikuwa ni la Wayahudi. Wayahudi walikuwa hapo 120 siku ya Pentecost. Baadaye wale watu 3,000 ni Wayahudi, wale 5,000 ni Wayahudi. Kanisa lilianza likiwa la Wayahudi na linasimamiwa na Lea likiwa la Wayahudi, lakini naye Recho huyo Maraheli anasimamia kanisa wakati wa mwisho watu wa mataifa. Saa hii hakuna Wayahudi katika kanisa. Saa hii bi harusi aliye katika dunia ni watu wa mataifa mengine na sio Wayahudi.
Ni vigumu sana upate Wayahudi katika ujumbe. Na sasa hivyo ndivyo ilivyo. Na sasa tunaweza kuangalia hapa tuweze kuona. Ukisoma kitabu, ukisoma mlango unaofuata, hiyo ni kusema Mwanzo 30, kwa sababu tumesoma Mwanzo 20 na tumesoma Mwanzo 29. Tunaweza kuona huyu Raheli kwa sababu hakuwa anapata watoto, akaanza kuudhika na akaanza kumuonea wivu dada yake. Biblia inasema hivyo. Hebu tusome katika Mwanzo 30. Unajua maandiko yanasema wakati Mungu aliona ya kwamba Lea hapendwi, yule ambaye anapendwa ni Raheli, basi na yeye Mungu akaanza kumpatia watoto na huyu mwingine akaachwa bila watoto, na kwa sababu hiyo akapatwa na wivu. Hebu tuone pale katika mlango wa 30. Hebu tusome kwanza 29 tumalize, tuanze 31, mlango wa 29 tuanze 31 tumalize hapo, alafu tusome mstari mmoja katika mlango wa 30. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa huyu, akamwita jina lake Simeoni. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hivyo akamuita jina lake Lawi. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamuita jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Kwa hivyo huyu Lea tunaona ya kwamba yeye anapata watoto, ana mazao, anapata watoto. Tumeona hapo amepata watoto wanne kufikia hapo. Na baadaye alikuwa na mjakazi pia, mjakazi wake alipata watoto, na hata naye Raheli alikuwa na mjakazi naye akapata watoto. Wakawa ni wanawake wanne na mtu mmoja. Ni sawa na nyakati saba za kanisa. Kwa sababu najua nyakati saba za kanisa kuna wenye uhai wanne ambao wanafunika zile nyakati saba za kanisa. Ni makerubi ambao wanafunika nyakati saba za kanisa. Kwa hivyo pale mwanzo kerubi wa kwanza tunajua ni simba, hapo ni Lea. Baadaye kuna wajakazi hapo katikati. Ni uso wa mwanadamu, ni uso wa ng'ombe na uso wa mwanadamu. Na Raheli anakuja mwisho, ni wakati wa tai. Tunajua hivyo. Alafu hapo inasema hivi, mlango wa 30, naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake, ndugu yake hapa ikimaanisha sister, wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Sasa huyu akawa na shida kwa sababu anaona hana mazao. Najua ni kama siku ya leo labda muaminiwa aangalie aone, kwa nini sina mambo ya kimitume? Tunaona yule ni dada yetu, kanisa la kimitume, na muaminiwa ashindwe, kwa nini sioni maisha ya kimitume katika maisha yangu? Mbona ninaona wale maisha ya kimitume katika kitabu cha Matendo na sioni katika maisha yangu? Na hilo jambo linaleta shida. Lakini unajua baadaye huyu naye alipata mazao kwa sababu Mungu anaweka kila kitu katika majira yake. Lakini alikuwa na hiyo shida, anashindwa ni kwa nini sipati watoto na huyu mwenzangu anapata watoto. Lakini nabii alisema ya kwamba wakati wa mwisho kutakuwa na kanisa lingine la kimitume na wataandika kitabu kingine cha Matendo. Lazima kanisa hili la wakati wa mwisho ambalo Raheli anasimamia liweze kupata mazao siku ya leo. Lazima liweze kupata mazao. Na kwa hivyo ninakuonesha hawa wanawake wawili vile tumesoma katika kitabu cha Ruthi ya kwamba hawa wawili ndio walijenga nyumba ya Israeli, na Israeli ni mfano wa kanisa. Ndio maana nakuonesha hapa ya kwamba hawa wawili wakiwa ni kanisa la Mungu aliye hai, mmoja ni Alfa, ni mwanzo, na mwingine ni Omega. Nabii anasema, sikia hapa, wakati alileta ujumbe ambao unaitwa the masterpiece, kile kipeo. Na unajua kipeo ni kazi kamilifu katika fani yoyote. Inaweza kuwa katika muziki, katika mambo ya arts, fani yoyote pale, ni kazi kamilifu. Nabii akasema amefurahi sana, Mungu amemuonesha Alfa na Omega. Akasema nina furaha sana kwa sababu Mungu amenionyesha siri yake. Na akasema hivi, Mungu alimuonesha siri ya mmea wa ngano, the mystery of the wheat plant, ni sawa na nyakati saba za kanisa. Ilianza ikiwa punje, uzima wote umewekwa pamoja, the life gathered. Na hilo ni kanisa la kimitume, uzima umewekwa pamoja. Baadaye akaona ya kwamba sasa punje imeingia kwenye ardhi, imeanza kuleta hatua tofauti za mmea, lakini hazina sura ya ngano. Na hao ni watengenezaji. Hao ni watengenezaji, wakatoka Luther na Kishada na Ubua Stock, wakaenda Wesley na Kishada, Wapentekoste na makapi ambayo yanachukua sura ya mbegu, lakini hakuna kitu ndani. Mwishowe Mungu analeta nabii ili kutoka kwa nabii tuanze kupata ngano ikirejea hapa duniani. Akasema ya kwamba wakati aliona jambo hilo tena katika huu ujumbe kwa mara ya kwanza, akaleta lile ono la kuonesha bi harusi kimbele, tunasema preview of the bride. Katika huo ujumbe kwa mara ya kwanza, kile kipeo mwaka 64, akasema aliona bi harusi wa kwanza Alfa akitembea, akatoweka, akaona nyakati za madhehebu zimekuja, na mwishowe zilikuwa zinaongozwa na mwanamke mchawi, na ambaye aliongoza hilo kanisa ambalo lilikuwa uchi kuingia katika muungano wa makanisa ya ulimwengu kwa ajili ya kwenda kuchinjwa. Anasema hivyo, na akahisi vibaya sana, kana kwamba anaweza kupata mshtuko wa moyo. Akasema kama hii ndiyo kazi tumefanyia Bwana, basi huduma yetu imekuwa imeshindwa, tumeanguka mtihani. Kasikia sauti ikimwambia bi harusi atarejea. Akaona wasichana wengine wanakuja na nguo ndefu lakini rangi tofauti tofauti, bi harusi wa Omega. Na sababu ya kuwa na rangi tofauti tofauti ni kuonesha watatoka katika mataifa tofauti tofauti katika ulimwengu, multinational bride, watatoka katika mataifa tofauti tofauti. Kasema wengine walionekana kama wanataka kutoka kwenye mstari wa neno, lakini wakakemewa, na akaona wakifanya juhudi waweze kurejea pale. Akasema hawa ni Omega, na wale nilikuwa nimeona mwanzo wanaitwa Alfa. Akasema hawa katikati madhehebu haya hakupatiwa jina. Anasema jina ni pale mwanzo ni Alfa na hapa mwisho Omega. Ni kusema ni Lea na hapa mwisho Raheli. Unaona wale wanawake waliokuwa pale katikati hatutaji, ni Alfa na Omega. Na Alfa ilikuwa ni punje ya ngano na Omega ni punje ya ngano. Na Alfa ni kanisa la kimitume na Omega ni kanisa la kimitume, lakini hawa ambao walikuwa hapa katikati sio kanisa la kimitume, walikuwa katika hatua za madhehebu. Japo Mungu alikuwa na watoto, lakini walikuwa katika hatua za madhehebu kwa sababu hawakuwa na utimilifu wa neno. Neno limeondolewa miongoni mwao, wana neno tu kwa sehemu. Lakini wakati wa mwisho, wakati neno lote linarejeshwa, basi tunakuwa na kanisa la kimitume ambalo linaitwa Omega. Na hiyo ndio sababu ukisoma hicho kitabu The Masterpiece, kile kipeo, kuanzia mstari wa 167 hapo mbele usome tuseme aya kadha, utaona nabii anasema kwa nini alienda kule Tucson, Arizona. Kwa nini alichukua safari ya kwenda kule magharibi? Anasema ni ili aweze kupata neno lote, kwa sababu hatuwezi kuwa na mbegu ama hatuwezi kuwa na punje kama tuna mbegu nusu. Tukiwa na neno tu nusu, hatuwezi kuwa na punje ya ngano. Anasema sehemu ya Luther ni sehemu ya neno, Wesley ni neno tu kwa sehemu, na Wapentekoste na vipawa vyao ni neno kwa sehemu, si neno kwa utimilifu. Na hatuwezi kuwa na punje kama tuna neno kwa sehemu. Yabidi tuwe na neno lote ili tuweze kuwa na punje. Kasema na ndio maana nikaenda safari kule, nikutane na malaika, nikabidhiwe neno lote, nilete kwa kanisa, tuweze kuwa na neno lote, tuweze kuwa ni punje ya ngano, tuweze kuwa kanisa lingine la kimitume ambalo Raheli huyu anasimamia. Lakini hatuwezi kuwa tu na sehemu ya neno, lazima tuchukue neno lote. Na huyu Raheli ambaye hakuwa anapata watoto, kwa sababu Mungu anafanya kazi kulingana na majira, kama vile ambavyo nimekuambia hapo awali ya kwamba wasingeolewa kabla ya Lea, kwa sababu Lea akiwa yule mkubwa lazima angetangulia. Lazima kwanza kanisa la kimitume la akina Paulo na wale mitume wengine Na akina Mariamu na wale wengine lazima lingetangulia, na lilikuwa ni kanisa la Kiyahudi. Hatungekuja kabla ya wale. Ndio sababu maandiko unasikia akisema siku ya leo, nitatuma Eliya nabii ili arejeshe mioyo ya watoto kwa imani ya baba zao. Watoto ni akina nani? Ni kanisa la kimitume. Baba ni akina nani? Ni kanisa la kimitume. Lakini baba, wale kina baba ni kanisa la kwanza la kimitume Alpha, na watoto ni kanisa la wakati wa mwisho la Omega la kimitume. Lakini imani ni moja. Imani ni moja. Na huyu Raheli wakati alipata mtoto wake Yusufu, Yusufu ni mfano wa ukamilifu. Yusufu ni mfano wa ukamilifu. Najua kanisa la kwanza akina kanisa lile la kimitume lilileta watu kama akina Paulo, ambaye alikuwa ni mjumbe kwa mataifa, ambaye alikuwa ni nyota kwa kila kizazi. Na kanisa la wakati wa mwisho linaleta nabii ambaye ni kama Yusufu. Na Yusufu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaelewa siri za Mungu. Sijui kama unajua hayo. Ni mtu ambaye alikuwa anaelewa siri za Mungu. Mpaka siku moja akapatiwa jina lingine. Alipatiwa jina jingine na Farao nafikiri, ama na kuhani wa kule On, akaitwa Zaphnath-Paaneah. Na hiyo inamaanisha hivi, yule ambaye anafunua siri za Mungu, yule ambaye anaelewa siri za Mungu. Kanisa la wakati wa mwisho linamzaa Yusufu, mtu ambaye alikuwa na hekima na mtu ambaye ana uwezo wa kufunua siri za Mungu. Si unaona nabii? Nabii wakati amekuja hapa, Ufunuo 10:7 inasema wakati malaika wa saba ataanza kupiga baragumu, siri yote ya Mungu itafunuka. Zaphnath-Paaneah ni kama Joseph, a revealer of the mysteries. Hallelujah. Na wakati alienda kule Arizona, akakutana na malaika saba na akawekwa katika kundi la malaika. Wakati anarudi, anawekwa chini, akaambiwa rudi Jeffersonville ukafunulie Mungu ile mihuri saba, a revealer of the mysteries. Ndio sababu unasikia mahali pengine akisema katika muhuri wa kwanza, huyu mtu nabii wa Malaki atakapokuja hatakuwa mtengenezaji kama wale wengine. Anasema hivi, this is a direct quotation. This man is not a reformer. He is a revealer of the mysteries of God. Kama unasoma ujumbe anasema hivyo, ya kwamba huyu mtu si mtengenezaji, ni mfunuzi wa siri za Mungu. Ni kama Joseph Zaphnath-Paaneah, ya kwamba ni mtu wa kufunua siri za Mungu, ni mtu ambaye anaelewa mambo ya siri. Ndio sababu angemwambia Farao vile ambavyo tunaweza kunusuru watu katika siku zijazo, vile tutafanya na hii nafaka ili katika siku zijazo wakati wa kiangazi watu wasiangamie. Farao mwenyewe akasema tunaweza kupata mtu kama huyu wapi aliye na hekima ya namna hii? Nani alizaa huyu Yusufu? Ni yule Raheli. Raheli ambalo ni kanisa la wakati wa mwisho likaleta nabii wa kizazi. Na sio nabii peke yake, hata biharusi. Ndio sababu biharusi anaitwa super church na super race. Angalia mtu kama Yusufu, alikuwa na mambo ya ajabu sana. Nabii anasema alikuwa ni mfano wa Kristo. Tunaamini hayo? Tunaamini karamu zote saba za Wayahudi ambazo tunakuja kusoma baadaye katika Walawi 23. Na wakati huu wa Yusufu, kwa sababu ni kitabu cha Mwanzo, hakuna sikukuu za Wayahudi zililetwa na Musa, lakini tayari zinaonekana katika maisha yake kimbele. Tunaona Passover akiwa pale ndani, Pasaka na wale waotaji wawili, vile Yesu atakuwa na wezi wawili pale, mmoja anaangamizwa, mmoja anarejeshwa, mmoja anapata uzima. Tunaweza kuona jambo hilo. Tunaweza kuona karamu ya mikate isiyotiwa chachu, wakati ambapo hakujitia najisi na yule mke wa Potiphar, unleavened bread. Tunaweza kuona malimbuko ya kwanza, the first fruit, wakati alitolewa katika gereza, ni sawa na ufufuo wa Yesu Kristo, malimbuko ya kwanza. Tunaweza kuona baada ya kutoka katika gereza amepatiwa mke wa mataifa, Pentecost. Mnajua nyakati saba za kanisa, nabii anasema Pentecostal feast. Pentecostal feast si siku ya Pentecost peke yake, ni nyakati saba za kanisa zote zinaitwa Pentecostal feast. Na wakati zinaelekea kuisha, sikukuu ya baragumu inaanza kuingia, the Feast of Trumpets. We understand that. Amepatiwa mke na ameanza kupata watoto. Na wakati amepatiwa mke, ndugu zake wanaanza kukaribia, wanataka msaada wa chakula baada ya muda. Ni nini? Ni baragumu zimeanza Kutoa sauti kuleta wana wa Israeli ambao walikataa Yusufu. Na siku ya leo biharusi hajaondoka, lakini baragumu zimeanza kulia. Na baragumu sita zimetoa sauti, na ndio sababu Israeli wamerudi katika nchi yao. Mambo ikionyesha kwamba wakati wao wa kukombolewa unakaribia. Ndio sababu baragumu zinapiga sauti. Baragumu ya saba bado, kwa sababu ikitoa sauti basi wataokolewa. Na hiyo baragumu ya saba ni huduma ya Musa na Eliya, ili Wayahudi hawa 144,000 waweze kuokolewa. Tunaweza kuona wakati walikuja mara ya kwanza wakapatiwa chakula na Yusufu, baragumu sita, lakini hawakutambua. Wamerudi kwa baba yao, wanasema yule mtu ametupatia chakula na akarudisha pesa yetu, but the man is too rough talking in Egyptian language. Hawakujua ni ndugu yao. Wanasema mtu mkali sana huyu, ametupatia nafaka akarejesha pesa yetu, lakini mkali sana. Siku ya leo baragumu sita zimetoa sauti. Wayahudi kwa hizo baragumu sita wamerudishwa katika nchi yao, wala hawajui ni akina nani. Hata hakuna mtu anajua kabila lake. Nabii anasema hivyo kwa sababu rekodi zimepotea. Lakini wakati Musa na Eliya watakuja, hao watu chini ya baragumu ya saba watajifahamu vile ambavyo wewe huwezi kujifahamu chini ya mihuri sita. Vile hawajajifahamu chini ya baragumu sita, hata wewe chini ya mihuri sita huwezi kufahamu wewe ni nani. Lazima tuwe na muhuri wa saba uanze kujielewa kama vile unavyofahamika. Muhuri wa saba unakuonesha wewe ni nani. Muhuri wa saba ndicho kile kioo mahali ambapo yule kijana alianza kujiona kwa mara ya kwanza, anasema mama, huyu ni mimi. Ni muhuri wa saba unakufanya uweze kujielewa. Baragumu sita, baragumu saba katika maisha ya Yusufu. Na siku moja akasema mke wake na watoto waondoke, akaachwa na ndugu zake. Baragumu ya saba hiyo, siku ya upatanisho, hiyo karamu nyingine. Tumetoka sasa karamu ya baragumu, Feast of Trumpets, tumeingia siku ya upatanisho. Mahali sasa anajifumua kwa ndugu zake waweze kupatana tena, wale ambao walimsaliti vile Yesu alisalitiwa na Wayahudi akina Judas. Na baadaye wakaanza kuishi wote katika nchi ya Misri mpaka ndugu zake. Ni wakati wa millennium. Millennium, Israeli watakuwa hapa pamoja na kanisa na Yesu Kristo akiwa pale. Tunaweza kuona hicho ndicho ambacho huyu Raheli alizaa, mtu ambaye amejaa hekima, mtu ambaye anaonesha sura ya Kristo. Nabii anasema lile koti la Yusufu inaonyesha kwamba huyu ndiye aliahidiwa, this is the promised one. Huyu ndiye aliahidiwa. Hicho ndicho kinazaliwa na kanisa siku ya leo. Kanisa, mwanamke katika Agano la Kale kama angezaa mtoto wa kiume ni kuzaliwa kwa Kristo ama mtoto neno, the man child. Yaani kile kinazaliwa ni Kristo akidhihirishwa ndani ya kanisa lake. Tunaweza kuona huyu Raheli alileta mtu aina hiyo, mtu ambaye ana hekima, mtu ambaye alikuja kwa adoption, alifanyiwa adoption na Farao. Na kwa sababu Farao alikuwa na magari mawili, akamwambia kwamba utakuwa ukitumia hili lingine, hili ni langu na hili ni lako. You are going to ride in the second chariot. Ni mtu ambaye amefanyiwa adoption. Na Farao akasema ya kwamba msije kwangu, muende kwa Joseph. Kama mna haja yoyote muende kwa Yusufu. Nabii anasema wakati kanisa linafanyiwa adoption, wanachukua mahali pa Mungu. Ukiandikwa kazi na wao umeandikwa. Ukifutwa, you are fired. You understand? That is what Rachel brought forth. Na kisha wakati Biblia inaonyesha wakati amemzaa Yusufu, Yakobo akasema nataka kurudi nyumbani. Akamwambia Laban nataka kurudi nyumbani. Kabla ya Benjamin kuzaliwa, akasema ya kwamba nataka kurudi wapi? Nyumbani. Nipatie wake wangu na watoto na kila kitu, nataka nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani ni sawa na kunyakuliwa. Wakati nani amezaliwa? Joseph amezaliwa, anasema anataka kurudi nyumbani. Na Joseph akiwa ni mfano wa ukamilifu, inamaanisha ya kwamba kanisa hili likikamilika, basi linarudi nyumbani. Na hiyo ni kunyakuliwa. Naona akaanza kusema sasa nataka kurudi nyumbani. Na wakati anarudi nyumbani, hapo ndipo Benjamin alizaliwa. Lakini yeye hata hakulea huyu mtoto kwa sababu ya shida ambazo alikuwa nazo katika uzazi ule, alikufa. Kwa hivyo hakulea Benjamin, aliacha mtoto labda wa siku moja. Kimaanisha kwamba biharusi akiondoka hapa, huduma ya Musa na Eliya hataiona. Kwa sababu nabii anasema Benjamin wakati alileta mihuri saba, Benjamin anasimamia wale Wayahudi 144,000, Anasema hao ndio kitinda mimba katika nyumba ya Israeli. They are the last born of Israel. Si unajua hakuna wengine wanakuja kuokolewa baadaye. Hao ndio wa mwisho. Na sisi wakati tunaondoka ndio huyu anazaliwa. Ndio sababu nabii anasema Wayahudi walituletea huu wokovu na tutarudisha kwao. Kusema ya kwamba si tukiondoka baragumu ya saba inaenda kwa wana wa Israeli. Hebu tusome hapa tumalize ili tuweze kuingia katika maombi. Nilikuwa nataka nikuoneshe hawa wanawake wawili. Tusome Genesis 35. Hawa wanawake wawili vile walivyo picha ya kanisa. Genesis 35. Tusome kutoka mstari wa 16 mpaka 20. Nasema hivi: wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi. Sasa wameshaondoka kule kwa Laban kwa sababu ni mfano wa kunyakuliwa. Baada ya Joseph kuzaliwa, perfection kuzaliwa, ni wakati wa kuondoka katika hii dunia. Na ndio sababu nabii wakati alihubiri kimo cha mtu mkamilifu, kaanza kuongea juu ya virtues, sifa katika kile kimo. Alisema hiki kimo, huyu ndiye mtumishi wa Mungu. Kila ndugu na kila dada anasema huyu ndiye mtumishi wa Mungu ambaye akikamilika atanyakuliwa. Na hapa Joseph ambaye ni mfano wa ukamilifu amezaliwa, na ndio sababu sasa Yakobo anamwambia mjomba wake, nataka kuondoka kurudi kwetu. Inasema hivi, mstari wa 16, Genesis 35, wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa. Wameanza kuondoka, ndio sasa anazaa Benjamin. Si unajua wakati Elia alikuwa anaondoka, vazi likamwangukia Elisha ili aendelee na huduma. Na sisi wakati tunanyakuliwa chini ya baragumu ya Bwana, uvuvio wa baragumu hiyo unaangukia Musa na Elia, unaitwa seventh trumpet. Lakini kwetu inaitwa last trumpet. Kwetu ni baragumu ya mwisho. Uvuvio huu ukiangukia Musa na Elia ni baragumu ya saba kwa wana wa Israeli. Ndio sababu wakati alikuwa anahubiri muhuri wa saba, alisema sehemu moja ilifunuka jana. Na jana ni wakati alikuwa anahubiri mambo ya Wayahudi, because the two are intertwined. Mungu atusaidie. Alright? Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanaume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho kwake, yaani kufa, maana alikufa, akamuita jina lake Benoni, lakini baba yake alimuita Benyamini. So hakuona huyo mtoto na hakumlea hata kidogo, lakini amemzaa na amekufa. Unaona? Na sasa ni wakati wanarudi nyumbani baada ya kukaa hapa miaka 20. Na hiyo inamaanisha kwamba wakati unanyakuliwa, si unaona Benjamin wakati huu ndio atazaliwa. Injili hii inaenda kwa wana wa Israeli 144,000. Naona wakati wa mwisho kile kinafanyika. Bi harusi huyu aliye hapa ndiye anampokeza Wayahudi wokovu wao. Waendelee na hilo jambo. Waendelee na hilo jambo. Baada ya yeye kuanza kuondoka, uvuvio unaanguka juu ya wale manabii ili waweze kuleta ujumbe kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo ukiangalia haya mambo, hawa wanawake huwa tunaongea habari zake, ni picha ya kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Wale wanaume wenye haki wanasimamia Yesu Kristo, na wanawake wenye haki wanasimamia kanisa la Bwana Yesu Kristo. Na kama unaweza kuona ile picha, unaweza kuona mpaka mahali tumesimama, kwa sababu Mungu aliweka hilo jambo liweze kuwa roadmap. You understand that? Na liweze kuwa pattern, na uweze kuangalia hiyo pattern na ujue kile tunatarajia hapa na hata tumefika wapi katika mambo haya. Singetaka kuendelea, ningetaka tuendelee wiki ijayo Bwana akipenda, lakini tafakari mambo hayo. Ningetaka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, pokea sifa na shukurani. Wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Ninaomba utusaidie. Tunaona hawa wanawake ni kivuli cha kanisa. Tunaona Raheli huyo akiwa kivuli cha kanisa wakati wa mwisho wa Omega. Na Mungu wetu wakati huu unaleta kanisa kuu na tabaka kuu la watu. Tusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja Bwana aweze kuelewa hivi na aweze kuingia katika nafasi yake, aweze kuishi maisha ya kutekeleza mapenzi ya Mungu wakati huu wa mwisho. Tusamehe dhambi na hatia na makosa.
Saidia kila mmoja wetu Bwana apige hatua kiroho, tusikwame Bwana katika safari hii, lakini tuendelee mpaka utimilifu Bwana, kwa sababu maandiko yanasema sisi sio baadhi ya wale ambao wanarudi nyuma, lakini ni wale ambao wanaendelea mbele kwa sababu ya kuokolewa kwa nafsi. Tunalitukuza jina lako tukisema unastahili. Wote ambao wanateseka katika mwili na ni wagonjwa, ninaomba pia uweze kuwaponya, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo.